Huduma naifanya karibia kila siku, naifanya hivi kila siku. Kwa hiyo hata nyinyi ambao mmetuma audio zenu pamoja na video kwa sababu ni nyingi sana. Kwa hiyo kuna wengine baada ya siku 3 nitakuwa nimeshajibu, wengine siku 2, wengine siku 4, itegemea. Kama tu leo kuna zingine zimeingia 200, yani tayari zimefika 400. Hebu fikiria ziko 400. Kwa hiyo wengine baada ya siku 5. Kwa hiyo naanzia wale wa mwanzo kuendelea hivyo hivyo mpaka nikufikie. Lakini pia wewe ninayekupa maagizo yafuate, ili baadaye usinirudie, unajua mtumishi, unajua mambo ya kwenda. Kwa hiyo fuata maagizo na Bwana ataenda kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akinitia nguvu vizuri, kuna mazingira ambayo natamani niweke sawasawa kwanza ya kiibada, ibada hizo za kinabii. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo nahitaji kuweka sawasawa, yakishakaa vizuri tu basi nitaambia watu mwanze kuja ili pia nikuone physically kabisa. Bwana asifiwe sana. Naomba tu siku ya leo tutaenda kwenye maombi na tutaombea mitihani, tutaombea majaribu. Leo nimeonyeshwa watu wanaingia kwenye mitihani, alafu nikaona mwalimu ni mwingine, nikaona mitihani alafu mwalimu ni mwingine, sio yule mwalimu yule wa mwanzo. Nakumbuka wakati nasoma shule ya msingi kule Tanga, shule moja inaitwa Boma, miaka hiyo ya nyuma, kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Msonea kama sikosei, nakumbuka eh? Baba mmoja hivi pale pale Boma. Kwa hiyo nikamwona yeye ndio ambaye anasimamia ile mitihani, lakini yule wa mwanzo nikaona ameondoka. Maanake kuna mitihani ambayo inakuja mbele, lakini hii mitihani Mungu ametupa kuchagua tuifanye au tuiache. Ndivyo nilivyoonyeshwa, tuifanye au tuache. Kwa hiyo wewe unachagua mwenyewe mtihani huu ni ufanye au nisifanye. Tafsiri ya mtihani kibibilia ni jaribu au ni majaribu, na Mungu akiruhusu upitie kwenye jaribu fulani, ujue kuna mahali anakupeleka. Jaribu lile ukilishinda, basi kile ambacho Mungu amekiandaa kwako unakipokea. Jaribu ukilikimbia, umekimbia nini? Baraka yako umeikimbia mwenyewe tu. Ndio maana watu wengine baada ya kupita jaribu fulani na kulishinda, maisha yanafanyaje? Huwa yanabadilika, yanakuwa ni mengine kabisa. Hata mimi pia mtumishi wenu hapa, baada ya kuvuka ile jaribu la lilotokea lile, kuna jinsi fulani Mungu ameniongezea vitu. Hata hiki ambacho naongea leo sasa hivi kinafanya kazi kwa spidi. Hata leo nimekaa hivi, Mungu ananifundisha jinsi ya Jamani, kuna watu hawanielewi hapa nikisema Mungu ananifundisha. Kuna watu nikiwaambia kwamba naongea na Mungu hawaamini, yaani hawaamini. Mimi naongea na Mungu kabisa hivi, sio kwa sura, anaongea kwa sauti yake. Unajua Mungu anapoongea na wewe kuna picha anazileta, anazungumza huko. Kwa hiyo Mungu, kuna jinsi Mungu kabisa ameniongezea hivi, naanza kuviona vitu kwa namna nyingine. Unajua, ukijua kutafsiri ndoto vizuri, mambo ya mwilini pia haya unayaona vizuri hadi kabisa vizuri, lakini tu ndani yako uwe na roho wa Mungu ambaye atakuwa anakufunulia na anakuelekeza. Haya yameongezeka baada ya jaribu la juzi kupita, kwa hiyo nimeongezewa hivi. Haleluya! Kwa hiyo majaribu huwa yakija ukayavuka vizuri, kuna mahali Mungu anakuweka, kuna mahali Mungu anakuweka lazima, ila ukifeli hilo jaribu utarudia tena, utarudia na kurudia na kurudia. Naomba tu nisome kitabu kimoja alafu tuingie kwenye maombi. Kumbukumbu ya Torati sura ya 34, sura ya 4 mstari wa 34. Kumbukumbu ya Torati sura ya 4 34 nasema hivi: au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa kutoka kati ya taifa lingine? Anasema kwa majaribu Ishara, maajabu, vita, mkono hodari, mkono ulionyooshwa, na vitisho vikuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu. Umeona eh? Huyu ni Musa, sijamwandika hapo. Huyu ni Musa anawaambia watu hivi, amelitwaa taifa. Kwa nini? Kwa majaribu, kwa vitisho. Anasema kwa nini? Kwa vita, kwa mkono wa Mungu. Wale watu wasingetoka kule Misri pasipo Farao kupigwa na Mungu. Majaribu yale ndio ambayo yaliwafanya wakaishika nini? Kanaani. Majaribu yale. Kila mtu hapa ana majaribu yake. Ukiyafeli tu mwenzako akayafaulu, anaenda zaidi. Kuna vitu Mungu anaweza kabisa akakwambia ni vigumu, ni vigumu, jitahidi uviweze. Ukiviweza tu, kuna mahali Mungu anakupeleka, unawekwa. Kuna majaribu kwenye familia, kwa watoto, ndoa, yaani ukiyashinda tu, kuna mahali Mungu anakuweka. Kuna baadhi ya maneno huwa yanaendelea kwa watu, unajua jambo hili ni baya, usifanye, ndio halifai. Alafu Mungu anakwambia pita, fanya, pita. Maamuzi ni ya mtu binafsi. Sasa nipite au nisipite? Ukipita, ukivuka, maisha yako yanabadilika. Bwana asifiwe sana kabisa. Wako watu ambao Mungu alitaka kuwainua mwaka jana lakini walishindwa. Kuna ndugu mmoja hata leo nimeongea naye, Mungu alitaka kumuinua mwaka jana yeye, lakini akaogopa, akaogopa maisha. Hata leo nimeongea naye, yuko vile vile, yuko vile vile, maisha yake hajabadilika. Ni mwombaji mzuri, anampenda Mungu, lakini maisha yako na maisha yake yako pale pale. Nilimwambia ishi maisha haya, toka hapa njoo hapa, akaogopa, amebaki vile vile. Leo nikamwambia Mungu anakupa wakati mwingine wa jambo lile lile, ukishindwa basi. Kwa hiyo Mungu huwa anatumilikisha kwa jaribu. Hata mtu ambaye huwa anasoma kule shuleni, unafundishwa, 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 mwisho wa siku unapewa nini? Unapewa mtihani kwamba fanya huu mtihani tuone, je, umeelewa? Unapewa mtihani wa kufanya. Paulo anawaambia watu, anayetaka kuwa mchungaji kuwa askofu na ajaribiwe kwanza. Watu wajaribiwe kwanza, wakiweza kuyashinda hayo majaribu, wapeni uaskofu. Ndipo anapoongea Paulo. Kwa hiyo majaribu yapo, yapo, ila ukiwa kwenye msingi wa Mungu hawezi kuanguka, utavuka vizuri kabisa, na nafasi ambayo Mungu amekusudia utaipata. Bwana asifiwe sana. Kuna jinsi Mungu anavyotujibu. Mungu hatujibu mahitaji yetu kwa namna ambayo sisi tunaitaka. Unapimwa kwanza. Musa anamuua Misri, alafu anaambiwa aondoke pale Misri kwenye nyumba ya Farao aende kule wapi? Kule Midiani kule, na ameenda, ameishi ukweni, hajakataa, hajakataa, kaenda kuishi ukweni, anachunga ng'ombe na mbuzi za Yethro mkwe wake, amekaa pale. Hebu fikiria mtu anaoa kwenye ukweni, yani anaoa mwanamke kwao, alafu anakaa kwao, anafanya kazi ya baba mkwe hapo hapo, na amekaa hapo. Lakini Mungu alimwambia kaa hapo, kaa Midiani, kaa hapo hapo hapo, na amekaa. Siku ya siku Bwana akamwinua, akasema sasa nakutuma uende wapi? Enda kule Misri ukaokoe watu. Kuna mahali Bwana akwambia kaa hapa, kaa.
Hata kama pana moto kiasi gani, kaa, kaa, subiria. Ukiambiwa fanya hiki, fanya, kwa sababu ndio njia ambayo Mungu huwa anaitumia. Naomba leo nisiongee sana, leo nataka tuombe tu, Mungu atuwezeshe kufaulu hii mitihani. Naona kuna mitihani, naongea baada ya leo hapa mtaona kuna majaribu, mtaona yanawajieni, yanawajieni, majaribu hayo myashinde, maana nimeonyeshwa majaribu yanakuja, yanakuja mbele tena kwa spidi kali yanakuja. Kaambia hawa wajiandae, lakini pia maamuzi ni ya kwao, wafanye huu mtihani au waache, waamue. Naomba usimame, sema: Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niweze kushinda hayo majaribu, huo mtihani ulioko mbele yangu. Ninaomba Bwana Yesu, naomba Bwana Yesu, naomba Bwana Yesu unisaidie ni ufaulu huu mtihani ulioko mbele yangu, mtihani wa uchumi, mtihani wa familia, mtihani wa ndoa, mtihani wa afya, mtihani wa kazi, mtihani wa ibada. Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie niweze kushinda huu mtihani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Basi endelea kuomba, endelea kuomba, kila mmoja yuko mahali hapa. Bwana akujalie uweze kushinda ili jaribu lililoko mbele yako. Mimi sijui ni wapi utajaribiwa, mimi sijui ni wapi ambapo utajaribiwa, lakini nimeona jaribu, nimeona mtihani umekuja mbele. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie niweze kuvuka huu mtihani, niweze, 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 niweze. Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie, Baba nishike mkono katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Bwana niwezeshe, Bwana tuwezeshe kanisa lako e Bwana, tukashinde hii mitihani, tukashinde hii mitihani, tukashinde hii mitihani katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, naomba univushe, naomba univushe kwenye maisha haya ninayoishi. E Bwana Yesu, nibadilishie maisha, niishi maisha mengine, niishi maisha mengine. E Bwana Yesu, naomba univushe, nivushe, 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 nivushe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana univushe, Bwana univushe, Bwana nivushe, Bwana nivushe, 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 nivushe. Bwana utuvushe, tuvushe Bwana Yesu, Bwana Yesu tuvushe, Yesu tuvushe, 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 tuvushe. Vusha kanisa lako ee Bwana Yesu. Omba, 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 omba katika damu ya Yesu Kristo, Bwana wa Mungu uliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba,
Familia
endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba
nami nikavuke Jehova mfalme wa amani, nikavuke katika afya, nikavuke katika uchumi. Baba nipiganie,
katika jina la Yesu,
Baba nishike kwa mkono wa
katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Baba, utuvushe katika familia zetu, katika uchumi, katika fedha, katika biashara, kazi. Bwana utuvushe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Baba Mtakatifu, ninaomba e Bwana uondoe haya maisha e Bwana, maisha yaliyo magumu, maisha ya magonjwa, maisha ya umasikini, maisha ya mateso, maisha ya huzuni. Bwana, wavushe watu wako, wavushe Bwana Yesu watu wako rakamandiriandu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, omba, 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 omba kumaanisha, mwambie Bwana akuvushe kwenye hitaji lako ambalo unapitia. Bwana akuvushe, Bwana utuvushe leo na kusii e Bwana kwa neema yako iliyo kuu, na kusii e Bwana kwa nguvu zako na uweza wako, na kusii e Bwana Yesu Bwana, vusha watu wako sasa, tuvushe ufalme wa amani katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, naomba uniondolee kila kuanguka. Ee Bwana Yesu, naomba uniondolee ile roho ya masingizio iliyo juu yangu kuanzia siku ya leo, ninaiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu omba kila mmoja, ondoa ile roho ya masingizio. Omba, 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 omba. Bashakatorianda rabasika ye masaka nangu namba rabasika. Baba Mtakatifu, ye manarabasika, katika damu ya Yesu Kristo, maanguko yanayopitia masingizio, Bwana, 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 vusha watu wako, vusha watu wako wanaosingiziwa katika ndoa zao ya kwamba ee Bwana wamefanya vibaya. Bwana, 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 vusha watu wako. Wengine ee Bwana wamesingiziwa uwizi na wao sio waizi. Bwana, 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 wengine ee Bwana wamesingiziwa mabaya. Leo Bwana Yesu, vusha watu wako, vusha watu wako, vusha, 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 katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Wengine ee Bwana wamesingiziwa wakaanza kuteseka katika ndoa zao, zimekuwa za uchungu na mateso kwa kusingiziwa. Karabasika ye mandarabasika, ponya watu wako Bwana Yesu, ponya watu wako Bwana Yesu, ponya Bwana Yesu, ponya, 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 ponya Bwana Yesu, ponya, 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 ponya. Rando rianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo. Sema naita uzima, uzima, ingia ndani yangu. Roho wa uzima, sema ingia ndani yangu kwa jina la Yesu. Roho ya uhai, ingia ndani yangu, kwenye maisha yangu, nikapokea uzima, nikapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, ita uzima, ita uzima, kila mmoja uombe, usikae kimya, omba, omba, ita uzima, ita uzima, ita uzima, ita uzima, ita uzima katika jina la Yesu. Ninaita uzima, ninaita uzima, naita uzima, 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 uzima. Bwana achilia uzima, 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 uzima. Yesu achilia uzima, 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 uzima. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ita uzima, ita uzima kwenye uchumi wako, ita uzima, ita uzima, ita uzima katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Sema wewe nyoka unayenifuatilia, wewe nyoka unayenifuatilia, kuanzia siku ya leo ninakuangamiza kwa jina la Yesu. Sema potea, sema potea kwa jina la Yesu. Sema roho ya nyoka unayesimama kwenye maisha yangu, sema kuanzia siku ya leo najitenga na wewe kwa jina la Yesu. Wewe nyoka, toweka, toweka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, fukuza nyoka, fukuza, fukuza, fukuza. Wako bado wako mahali hapa, wako nyoka ambao wanazunguka, wako nyoka ambao wanazunguka mitaani kwako, kwenye kazi yako, wako nyoka ambao wanakuzunguka, ndio ambao wanakuangusha mambo yako yasonge mbele. Nyoka watoweke, watoweke, watoweke. Oh, roho ya nyoka iliyoingia ndani ya watu, na hao watu wanakuzuia kwa roho ya nyoka, wakuachie. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Fukuza, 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 fukuza hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie, hiyo roho itoke, itoke. Omba, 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 endelea kuomba, omba, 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 fukuza, fukuza, fukuza nyoka, ondoka, toweka, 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 toweka. Karabasika ye mandarabasika, sema ninavuta uchumi wangu. Sema ukimaanisha, sema ninavuta uchumi wangu kwenye ulimwengu wa roho, fedha zangu Walizoiba siku ya leo nazirejesha kwa jina la Yesu. Uchumi wangu wa fedha, sema siku ya leo ninauvuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Viwango vyangu vya fedha vilivyopotea na vijavyo, sema siku ya leo ninavichukua kwa jina la Yesu. Naivuta nguvu yangu kwenye ulimwengu wa roho, ninavuta sasa itokee mwilini kwa jina la Yesu. Sema ile nguvu yangu siku ya leo ninairejesha, ninaichukua kwa jina la Yesu. Hebu omba, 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 vuta, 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 vuta nguvu yako, vuta, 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 vuta. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Vuta, vuta, vuta nguvu yako ya afya ite, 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 ite. Vuta, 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 inavuta kwa damu ya Yesu Kristo. Fedha zangu nazivuta, nazivuta kaskazini, mashariki, magharibi, navuta, navuta, navuta. Omba, omba, omba. Bwana akuondoe masikini, aondoe masikini. Vuta, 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 zinakuja, vuta, vuta, omba kabisa. Mandarabasika ye makatoriandarabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninavuta leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo navuta, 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 ninavuta kwenye ulimwengu wa roho, navuta, ninavuta sasa, navuta leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, naomba unipe hatua mbele zaidi, nipe hatua zaidi ya kusonga mbele, ya kutembea na wewe, ya kutembea kwenye misingi yako. Bwana, nipe hatua, nipe hatua nione. Ee Bwana Yesu, ninaomba sasa kwa nguvu zako nazikomboa hatua zangu, nakomboa hatua zangu, ninazikomboa sasa kwa jina la Yesu. Hatua yangu ya uchumi, sema siku ya leo ninaikomboa kwa jina la Yesu. Hatua yangu ya mahusiano katika ndoa, katika familia, siku ya leo ninakomboa hatua zangu, nikaanze kutembea kama Abrahamu alivyotembea naye akamiliki. Nami siku ya leo ninaomba Bwana Yesu, nipe hatua, nitembee nimiliki, nitembee niwe na uzima. Endelea kuomba, omba, omba, omba hatua zako, omba, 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 omba hapo ulipo, sio kimya, omba, omba, omba. Nazikomboa hatua zako za uchumi, za fedha, za mali, za afya, za utumishi, za kanisa. Ninakomboa, nakomboa, nakomboa. Shetani, achia hatua zangu. Omba, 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 mkemee shetani, achia hatua zako, achia hatua zako, zikaachiliwe, zikaachiliwe, zikaachiliwe. Achia, achia hatua zangu. Wewe shetani, siku ya leo ninakuamuru, achia hatua zangu, hatua ya kanisa, achia, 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 achia. Endelea kuomba, usikie kimya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Oh, Bwana kupe hatua, kupe hatua. Bwana kupe hatua, tupe hatua zaidi. Kanisa lako e Bwana, tupe hatua zaidi, tupe hatua zaidi hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video, kwenye mtandao, kwenye YouTube. Bwana tupe hatua. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana akupe hatua. Bwana akupe hatua, akupe hatua, akupe hatua. Oh, endelea kuomba, usikae kimya. Wala usichoke, omba, omba, omba. Bwana akupe hatua nyingine. Bwana akupe hatua nyingine zaidi, hatua zaidi ya kusonga mbele katika damu ya Yesu. Bwana nipe hatua, nisonge mbele, nisonge mbele, nisonge mbele katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu uliye hai, sema ninaondoa giza lililoko mbele yangu, lililonifunga macho ili nisione. Sema roho ya giza na nguvu za giza Sema siku ya leo ninawaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema toka, sema toka, nguvu za giza. Sema achia, achia maisha yangu, achia familia yangu, nguvu za giza. Sema toka, toka. Endelea kuomba, fukuza, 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 fukuza. Usione giza kwenye maisha. Oh, usione giza, usione giza, usione giza. Ukaone mwanga kwenye ndoa yako, ukaone mwanga katika uchumi wako, ukaone mwanga. Omba, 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 fukuza giza. Hakuna giza, hakuna mtu kuona giza leo. Ah, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Usione giza tena, hilo giza ambalo ulikuwa nalo kwa muda mrefu, leo iwe mwisho, leo iwe mwisho. Baba Mtakatifu, ondoa giza, ondoa giza, ondoa giza, maana wewe Mungu sio Mungu wa giza. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Bwana aondoe giza katika jina la Yesu. Giza toweka, toweka, toweka mtaani kwangu, toweka, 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 toweka kwenye nchi yangu, toweka, toweka, toweka kwenye ndoa, kwenye kanisa hili, toweka kwenye audio, kwenye video, kwenye YouTube, toweka. Endelea kuomba, endelea kuomba, fukuza giza, fukuza, fukuza, fukuza. Oh, usitoke, fukuza, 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 fukuza. Oh, fukuza, fukuza, fukuza. Wako watu ambao wao ni giza. Oh, waondoke wakuachie, waondoke wakuachie. Wako watu ambao wanakuwekea giza usione. Bwana waondoe leo. Yeah, maana yeah. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, giza liondoke, giza liondoke, liondoke. Toka, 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 toka. Kwa damu ya Yesu Kristo, sema nakataa vita, ninakataa vita kwenye familia yangu, kwenye kanisa, mtaani kwangu, kwa ndugu zangu na rafiki zangu katika nchi ya Tanzania. Sema nakataa vita kwa jina la Yesu, nakataa vita, nakataa vita kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, fukuza vita. Oh, hakuna kupigana hapa, hakuna, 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 hakuna. Usipigane na mume wako wala mke wako wala na mwenza wako. Bwana akuondolee vita, aondoe, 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 aondoe. Omba, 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 omba. Oh, usike kimya. Omba, omba, omba. Bwana aondoe vita. Bwana ondoa vita. Bwana ondoa vita. Ondoa vita kwa huyu baba, kwa huyu kijana, kwa huyu mtumishi. Bwana ondoa vita. Ondoa vita katika afya. Vita, vita, vita. Leo ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Oh, toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Karabasika. Shaka mantoriana rabasika. Sema nakataa utapeli, nakataa wizi, nakataa ujambazi wa roho na mwili, ninaukataa kwa jina la Yesu. Roho ya kuibiwa iniachiwe, kuibiwa maisha, familia, uchumi na nguvu zangu. Sema siku ya leo namkataa mwizi na uwizi wake, nakataa ujambazi na huyo jambazi kwa jina la Yesu. Roho ya wizi sema niachie kwa jina la Yesu. Maisha yangu hayataibiwa, hayataibiwa kwa damu ya Yesu. Hebu kataa wizi, kataa, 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 kataa. Huko mahali hapo watu mnaibiwa, mnaibiwa, mnaibiwa. Wengine nafsi zenu mnaibiwa, wengine watoto wetu pia wanaibiwa, wanachukua kwenye ulimwengu wa roho. Hebu kataa. Oh, kataa wizi, kataa wizi, kataa wizi, kataa wizi kabisa. Wengine mahali hapa, oh, mnaibiwa biashara na hamjui. Oh, Bwana akukumbuke sasa, usiibiwe. Wengine mnaibiwa wake zenu, mnaibiwa wenza wenu, waume zenu wanaibiwa. Bwana aondoe wizi sasa. Wengine mnaibiwa fedha. Oh, Bwana aondoe sasa wizi. Omba, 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 omba. Hakuna kuibiwa, hakuna kuibiwa, hakuna kuibiwa. Kila ambacho Bwana amekupa Hakuna kuibiwa. Oh, usiibiwe, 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 usiibiwe. Rakamanda riando na basika. Yes, santoriando na basika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wengine afya zenu zimeibiwa. Oh, hamkuwa na afya hizo, lakini zimeibiwa, zimechukuliwa, zimeibiwa magonjwa yote seka. Masha kapatarabasika. Ye mandarabasika. Katika jina la Yesu. Oh, nakataa wizi, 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 wizi. Hakuna kuibiwa, hakuna kuibiwa, hakuna kuibiwa. Kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, hakuna kuibiwa. Watoto wako wasiibiwe, oh, wasiibiwe, oh, uzao wako usiibiwe. Yakashaka patarabasika, hakuna kuibiwa utukufu. Ye mandarabasika, hakuna kuibiwa. Wizi wa aina yoyote, toeka, toeka katika nchi ya Tanzania. Fukuza wizi, fukuza, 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 fukuza. Endelea kuomba, endelea kuomba, omba, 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 omba. Ye mandarabasika, sheka matarabasika. Yesu, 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 nione leo. Oh, Yesu, tuone watumishi wako, tuone Yesu, tuone Yesu. Yesu, tusikie, tusikie Yesu, maana watoto wako tumechoka na haya maisha. Oh, tumechoka na umasikini na unyonge, tumechoka. Rakamantoriandarabasika, muondoe huyu mwizi. Oh, rakamanteriamasika. Endelea kuomba, endelea kuomba, omba, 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 omba.
Yesu.
Uachie huru, uachie huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Yeye ndiye anashika kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu kaa kimya nikuombee, kaa kimya nikuombee, kaa kimya nikuombee, na Bwana ataenda kutenda sasa. Ya Santo Rianda Rabusika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya watu wako kwenye audio, kwenye video na kule YouTube na hapa Arusha. Bwana Yesu, unaijua mioyo yetu, nami nazidi kukuomba ee Bwana, na wala sichoki kuomba. Nasema kwamba Bwana Yesu, watu waombe bila kukoma, nasi tuko mahali hapa tunaomba bila kukoma. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, dhihirika sasa Bwana Yesu, tuone ukuu wako na ufalme wako sasa, katika jina la Yesu. Bwana, tuko mahali hapa tunajiungamanisha sasa na ufalme wako wa mbinguni, tunajiunganisha na watu wako, watu ambao umeweka mbele yetu wawe msaada, watushike mikono na tuwashike mikono. Bwana, siku ya leo tunajiungamanisha, tunajiungamanisha Baba, tunajiunganisha na afya zilizo njema, tunajiunganisha na afya njema, tunajiunganisha na uhai na uzima, tunajiunganisha na ushindi, tunajiunganisha na uchumi. Baba, tuunganishe, tuunganishe. Sisi wenyewe hatuwezi, lakini wewe ndio ambaye unatuunganisha. Bwana, niunganishe, niunganishe Baba, niunganishe zaidi katika utumishi wako e Bwana. Bwana, niunganishe na mataifa, watu wako e Bwana, uunganishe na baraka zao. Hatuwezi kutenda bila connection Bwana, hatuwezi kufanya bila muunganiko. Unga watu wako, unganisha watu wako. Muunganiko mahali hapo Bwana Yesu anahitaji muunganiko wa uchumi ili akombolewe na umasikini. Bwana, wape connection watu wako, wape muunganiko, wape muunganiko, wape muunganiko. Wengine Bwana, ndoa zao zimeharibika, Baba zitengeneze, jenga Bwana Yesu kwa upya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa wema wako, asante Yesu kwa uzima wako. Haleluya, amen. Naomba tukae. Mungu wetu ni Mungu anayeweza. Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mshindi na anatushindia kila itopo leo, na Bwana ataendelea kutugusa siku hadi siku. Wewe ambaye kabisa umeanza safari hii ya kumshika Mungu, endelea kumshika Mungu kwa hivyo, na Mungu wetu si Mungu wa bahati nasibu, wa kubahatisha.
Ni Mungu ambaye anatenda kwa uweza wake na nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Basi kule kwenye mtandao, kwenye video tuna namba yetu inapita hapo chini. Namba hiyo ni ya WhatsApp pia. Kama ambapo tumeongea, unatuma picha yako pamoja na audio, utasikiliza vizuri, alafu nitakwambia yale ambayo inafaa ufanye kwa maneno ya kinabii. Lakini pia kuna ambao kabisa hata leo umetafuta mahali hapo. Kwa sasa hivi jamani, nimezuia kwanza kwa sababu ya usalama. Hata leo kuna watu wamekuja hapa kutafuta kuangalia mtumishi yuko wapi. Kwa hiyo naomba tu subiri mpaka uchaguzi upite. Lakini pia namba hii pia namba yetu ya sadaka, zaka na sadaka zingine, na namba ni hii moja, na akaunti yetu ya benki iko hapo. Kuachilia hapo na Bwana akubariki zaidi. Bwana asifiwe sana. Na sisi wote hapa kila mahali ambako Bwana anakuinua, basi uachilie sadaka yako na Mungu ataenda kukuinua zaidi. Haleluya. Tumefika mwisho wa ibada yetu ya maombi, mpaka tena siku ya kesho, muda na wakati kama huu. Funga macho yako nihairishe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wa Arusha. Asante kwa ajili ya watu wa audio, kwa ajili ya watu wa video kule YouTube na watu wote ulimwenguni ambao wanatufuatilia. Bwana Yesu, naomba ukatuinue zaidi, tukuone wewe usiku wa leo. Sema nasi, malaika akumbushaye atukumbushe yale ambayo Bwana ametusemesha, tukayakumbuke yote na tuyafanyie kazi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen. Basi Bwana nawabariki sana. Kama kabisa ulijiandaa kwa sadaka, usitoke hivi hivi, utakuja hapo utachukua sadaka yako, alafu utaenda nyumbani. Kwenye audio, kwenye video ni hivyo hivyo. Kama kabisa ulijiandaa kwa sadaka, basi namba zetu ziko hapo, achilia na Bwana atakubariki. Basi Mungu awabariki sana mpaka tena siku ya kesho, muda na wakati kama huu. Kwenye video kule YouTube mbarikiwe sana, kuwa na siku njema. Kwenye audio Bwana awabariki sana.